Na kongamano la usafi limekamilika hii leo hapa jijini Nairobi. Waziri wa maji na usafi Simon Chelugui anasema kuwa wameridhika na maandalizi ya kongamano hilo na kwamba wamejifunza mengi tu kutoka kwa wawakilishi wa kimataifa. Kadhalika, wizara imejitolea kuimarisha viwango vya usafi nchini hadi asilimia 40 ifikapo mwaka 2022. Mpiga picha wa runinga ya Citizen Steven Shitera ni miongoni mwa waliotuzwa kwa kuangazia taarifa za usafi wa mazingira na uzoaji wa maji taka humu nchini.
Of the pollution in the river cannot be solved by Nairobi City County peke yake. We need that partnership through your ministry, Bwana Chelugui, all the other stakeholders, our international partners, tukae chini pamoja to address this important issue.
Pollution upstream has an effect on consumers downstream. We have a responsibility, we have a duty, we have a moral responsibility to secure our waterways.